Ile anatupa Yusufu. Unajua Jibrili alikuwa wapi siku hizo? Alikuwa wingu wa saba, na tumesema kutoka wingu wa saba mpaka wingu wa dunia ni miaka mingapi? Miaka 7,000. Mungu kaona lile, Jibril hana habari, alimul ghaibi wa shahada, anamtuma askari wake, anaambia unaona, unaona Yusufu katupwa kwenye shimo, fungua spidi zako unazozijua zote, nenda mbio ukamdake Yusuf kabla hajatua chini na kabla wale nyoka hawajamuwahi. Yuko wingu wa saba, Yusuf yupo Kanaani pande za Masri, pengine kishimo kuanzia hapo kwenye feni mpaka hapa, la haula wala quwwata. Jibril akaja mbio, akili haikubali lakini itabidi ikubali. Akaja mbio, akaja mbio, akaja mbio, amefungua spidi si za kawaida. Mbawa 600 zimekunjuliwa kama mbawa 5 tu hizi, muda mchache kashafika. Anataka kumdaka Yusuf, lakini anamkuta Yusufu yupo uchi na malaika hawamsogelei alokuwa uchi. Kabla hakumdaka, ikabidi arudi mbio tena mpaka mbinguni, akaulize kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, yupo uchi, nifanye nini? Ambia nenda haraka sana, kakemee ardhi ivimbe na kemea wale nyoka wapotee kabla Yusufu hajafika chini. Anatoka tena kwa mara ya pili, miaka 7,000, anakuja mbio, anamkuta Yusufu hata shibri moja hajatembea katika kutupwa kwake kule chini.